Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. RC Albert Chalamila atenguliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila Juni 11 mwaka 2021. Nafasi yake inajazwa na mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhimbi aliyechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemtengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, RC Ali Hapi ahamishiwa Mara, Batilda Burian awa RC Tabora. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemhamisha mkuu wa mkoa wa Tabora Ali Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Nafasi yake inachukuliwa na aliyekuwa katibu tawala wa Shinyanga Daktari Batilda Sala Burian anakwenda kuchukua nafasi yake. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dodoma. RC Ali Hapi ahamishiwa Mara, Batilda Burian awa RC Tabora. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, mwanafunzi wa kidato cha tatu ampiga msumari mkuu wa shule kwa kudaiwa ada. Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ainamoi iliyoko kaunti ya Kericho, Kenya, anatafutwa na polisi kwa kumpigilia msumari wa inchi 4 mkuu wake wa shule. Mwanafunzi huyu alizuiwa kuingia darasani akitakiwa kwanza alipe ada aliyokuwa anadaiwa ambayo ni takriban 150,000, ambapo imedaiwa mwanafunzi aliomba muda zaidi wa kulipa kiasi hicho. Baada ya kutoelewana na mwanafunzi, alimvizia mkuu wake wa shule na kumgongelea msumari wa inchi 4 kichwani, na kwa sasa mwalimu yupo hospitali kwa matibabu. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mwanafunzi wa kidato cha tatu ampiga msumari mkuu wa shule kwa kudaiwa ada. Na taarifa kutoka Falme za Kiarabu UAE, wasafiri kutoka nchi ya Uganda kuzuiwa kuingia Falme za Kiarabu. Katika jitihada za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19, Falme za Kiarabu UAE itazuia wasafiri kutoka katika nchi za Uganda, Zambia, DR Congo kuanzia Juni 11 mwaka 2021. Hivi karibuni Uganda ilitangaza kanuni mpya za lockdown kukabiliana na ongezeko la maambukizi. Wiki iliyopita DR Congo ilitangaza wimbi la tatu la maambukizi ya corona, ambapo mji mkuu wa Kinshasa ulitajwa kama kitovu kikuu cha janga hilo. Ni taarifa kutoka Falme za Kiarabu, wasafiri kutoka nchi za Uganda kuzuiwa kuingia Falme za Kiarabu. Na taarifa kutoka nchini Ufaransa, aliyempiga kofi Rais Macron ahukumiwa kifungo cha miezi 4. Mahakama imemhukumu aliyempiga kofi Rais Emmanuel Macron usoni siku kadhaa zilizopita kifungo cha miezi 4. Mwendesha mashtaka amesema alichofanya Daniel Tarel mwenye umri wa miaka 28 akikubaliki na kilikuwa kitendo cha makusudi cha ghasia. Rais Macron mwenye umri wa miaka 43 alisema hakuamua kuchukua hatua za kisheria na badala yake aliamua kuliacha suala hilo kushughulikiwa na chombo husika. Ni taarifa kutoka nchini Ufaransa. Aliyempiga kofi Rais Macron ahukumiwa kifungo cha miezi 4 jela. Na katika michezo na burudani, katika wimbi la usajili, timu ya wanalambalamba kutoka Chamazi Dar es Salaam Azam FC wamsajili beki fullback huyo ni Manyama kutoka Ruvu Shooting. Azam FC imemsajili beki wa kushoto Edward Manyama kutoka timu ya Ruvu Shooting ili aweze aende akaongeze nguvu katika kikosi hicho. Ni sasa katika wimbi la usajili, timu kadhaa kadhaa zilikuwa zikimwania huyu Edward Manyama. Klabu ya Azam imebahatika kulamba saini yake na kuwa mchezaji atakayekwenda kucheza msimu wa mwaka 2021 2022. Nako huko Jangwani, wana Dar es Salaam Yanga Africa wamefanikiwa kumsajili beki kutoka AS Villa Juma Juma.
Timu ya Dar es Salaam Yanga Africa nayo katika wimbi la usajili wa kwenda kucheza msimu wa mwaka 2021 2022 wamefanikiwa kutoa pro kutoka katika nchi ya Kongo. Katika timu ya AS Vita wamekwenda moja kwa moja na kumsajili Juma fullback anayepiga katika timu ya AS Vita. Juma anakuja kucheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania huku akiwa amesajiliwa na mahasimu wa Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Africa, wakiwa katika ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania wako katika nafasi ya pili wakiwa wamekwisha cheza michezo 29, pointi walizonazo ni 61. Dar es Salaam Yanga Africa anamfuata kwa karibu kabisa Simba Sports Club aliyekwisha cheza yeye michezo 27 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania, ana pointi 67 akimzidi Dar es Salaam Yanga Africa pointi 6. Dar es Salaam Yanga Africa wamefanikiwa kumchukua beki huyo kutoka AS Vita huku akiwa beki wao namba 3 bado ni majeruhi Yasini Mustafa. Yasini Mustafa yuko bado kwenye injury na msimu bado ukiwa unaendelea. Dar es Salaam Yanga Africa wamefanikiwa kumsajili beki huyo kutoka AS Vita. Simba Sports Club wana pointi 67 katika msimamo wa ligi kuu ya soka wa Tanzania wakiwa bado wana michezo miwili mkononi. Simba Sports Club wenyewe katika wimbi la usajili baada na wenyewe kwenda katika nchi ya Angola kutaka kumsajili beki anayetokea katika timu hiyo Johnson Kalen, na wameshindwa kumchukua beki huyo, na huku wakisema taarifa bado zinaendelea za kwenda kusajili mchezaji huyo. Wenyewe wanalambalamba kutoka Chamanzi Dar es Salaam Azam FC katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania wako nafasi ya tatu wakiwa wamekwisha cheza michezo 30 wakiwa na pointi 60, mchezo mmoja nyuma ya Dar es Salaam Yanga Africa. Dar es Salaam Yanga Africa yeye ni wa pili katika msimamo wa ligi akiwa ameshacheza michezo 29 pointi ni 61, huko Simba Sports Club yeye kacheza michezo 27 pointi alizonazo ni 67, michezo miwili mkononi. Azam FC wamemsajili Edward Manyama beki kutoka Ruvu Shooting, wenyewe katika msimamo wa ligi wakiwa wana pointi 60 na ligi bado ikiwa inaendelea. Biashara FC katika msimamo wa ligi wenyewe wana michezo 30 pointi ni 45 pointi 4 nyuma ya Azam FC. Nafasi ya tano imekwenda kwa KMC, vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 29 pointi walizonazo ni 41, huku nafasi ya sita ikisimama kwa Polisi Tanzania, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 30 na pointi walizonazo ni 41. Huo ulikuwa ni mchache tu wa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, huku kinara tukimuona ni Simba Sports Club, yeye katika michezo yake 27 michezo miwili mkononi na ni ndo kinara wa ligi hiyo akiwa na pointi 67. Nafasi ya pili ikifuatiwa na Dar es Salaam Yanga Africa michezo 29 pointi 61, na wakiwa tayari katika wimbi la usajili wamekwisha fanikiwa kumsajili beki kutoka AS Villa Congo, huyo ni Juma Juma, anakuja kusajili pale katika Dar es Salaam Yanga Africa msimu wa mwaka 2021 2022 anakwenda kuichezea klabu hiyo na akiwa ndio professional wa kwanza akisajiliwa msimu huu katika timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Huku nafasi ya tatu ikienda kwa Azam FC, wanalambalamba kutoka Chamanzi, michezo 30 pointi ni 60, mchezo pointi moja nyuma ya Dar es Salaam Yanga Africa. Nafasi ya nne tunamuona ni Biashara kutoka Mara, huku akiwa amekwisha cheza michezo 30 pointi ni 45, huku nafasi ya tano ikitoka Kinondoni Dar es Salaam inawakuta vijana kutoka KMC michezo 29 pointi 41. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.